Vya wizi wa mifugo katika kaunti ya Laikipia. Naibu Katibu mwandamizi wa Wizara ya Usalama wa Ndani Moffat Kangi, aliyeongoza mkutano wa mashauriano katika kaunti hiyo, ametoa wito wa kujitolea kwa wadau wote ili kuhakikisha usalama unaimarishwa.
Katika juhudi za kulinda mahitaji ya wamiliki wa mashamba makubwa katika kaunti ya Laikipia kufuatia uvamizi wa ufugaji haramu kutoka maeneo karibu waliotafuta malisho na maji kwa mifugo wao, serikali sasa imeanza juhudi za kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo la ukosefu wa usalama.
I am happy that the commanders have been able to explain very clearly what they have achieved, what they want to do in the coming few weeks, and they have also told us their requirements. The government is fully, fully committed to ensure that the requirements of our security officers who are operating in this general area are provided fully, so that within a span of time that we are going to agree on, we will not hear of bandits roaming in LNC, bandits roaming in these other ranches freely.
Naibu Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Moffat Kangi akiandamana na mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya aliwataka wamiliki mashamba makubwa kutoa habari kamilifu kuhusu matukio yanayoathiri usalama ili kuipa serikali nafasi ya kukabiliana na matukio ya uhalifu.
One area we want to have a strong collaboration with all the persons in this area is the area of having credible information coming from all of us, credible security information. Ranchers must provide us with that information.
Wakazi wametoa wito kwa serikali kuwafurisha wezi wa mifugo kutoka katika shamba la Laikipia Natures ambalo limekuwa maficho ya wahalifu.
They're displacing people, killing people, all in the name of looking after their animals. But they're coming with illegal weapons. So they're coming armed and they're forcing their way in rather than coming first politely.
Tutafanya nini ndio tuwe na amani? Ombi yetu tunataka proper security. Tunataka tulindwe.
Familia nyingi katika sehemu hiyo zimepoteza mifugo kufuatia mashambulizi na hivyo kuathiri pato lao. Khalid Abdullahi, Darubini.